Jamani, tusikilizane jamani. Endelea kiongozi.
Haya. Kwanza tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa waandishi wote wa habari ambao wameitikia wito wetu kuweza kuhudhuria press yetu ya leo, ambayo leo ndo siku rasmi tunazindua kampeni yetu ya Wiki ya Mwananchi. Na Wiki ya Mwananchi imeanza leo asubuhi kwa kupanda miti katika klabu yetu ya Yanga, ambapo mwenyekiti wetu pamoja na kamati tendaji pendwa imepanda miti ndani ya klabu yetu. Na mchana huu msafara utatoka hapa klabu kuelekea Mbagala Zakhem, ambapo kule Mbagala Zakhem kutakuwa na burudani na kuna kushindanisha vikundi vya ushangiliaji vya Yanga. Matawi yote ya Yanga Dar es Salaam hii kwa siku ya leo imeanza shughuli za kijamii kama kutembelea hospitali pamoja na sehemu za mbalimbali kwa ajili ya kufanya usafi na mambo mengineo. Na kuna msafara ambao unaanza siku ya leo kuelekea Zanzibar, ambapo kesho kule Zanzibar kutakuwa na matembezi ya mshikamano na pamoja kutafanyika na dua kwenye kaburi la Mzee Karume na kutakuwa na mkutano wa hadhara. Maandalizi ya timu yanaendelea vizuri, na kwa taarifa hii tunawapenda kuwafahamisha wanachama wetu na wapenzi wetu ambao wako katika mikoa yote ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Wiki ya Mwananchi imezinduliwa rasmi leo, kwa hiyo shughuli mbalimbali ziendelee. Shughuli za kutembelea wagonjwa, shughuli za matembezi, shughuli za kufanya usafi. Kwa hiyo zimezinduliwa rasmi siku ya leo. Kwa hiyo wanachama wetu na wapenzi wetu wa mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani wanaweza kuendelea na shughuli hizo. Na pia kwa mkoa wa Dodoma tunaye mjumbe wa kamati tendaji ambaye amefika hapa, anaweza akaelezea ni shughuli gani ambazo leo zimefanyika ndani ya mkoa wa Dodoma. Karibu bwana. Yanga ina kikosi kipana. Tumesajili wachezaji karibia 30. Wachezaji ambao wako timu ya taifa sidhani kama wanazidi zaidi ya watano. Kwa hiyo wale wachezaji ambao watakuwa wako hapa tutaendelea nao na zoezi la siku ya Mwananchi.
Albinus ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga. Mimi nitaelezea kidogo kuhusiana na jinsi wananchi walivyopokea hii wiki ya mwananchi. Katika mkoa wa Dodoma, shughuli zimeanza leo asubuhi, ambapo asubuhi kabisa kuanzia saa 12 mpaka saa 3 kulikuwa na kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na kuanzia saa 3 mpaka mida hii ninapoongea, basi wananchi wamejitokeza kwa wingi katika swala zima la kutoa damu katika kitengo cha damu salama kilicho pale pale hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba wananchi wameipokea hii wiki kwa mikono miwili na nchi nzima. Baadaye mtakuja kupata feedback kwamba wananchi wamehamasika, wamejitokeza kwa wingi, na tunaamini tukiendelea hivi kushikamana nchi nzima, basi mambo mengi yatakwenda vizuri na klabu yetu ya Yanga itakwenda vizuri. Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.